Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Na mtazamaji wa Global TV, naitwa Kelvin Nyarobi. Leo niko na Ombeni. Nimekuwa naye kwa muda kadhaa na kwa siku kadhaa tukizungumza mambo mbalimbali hasa yanayohusiana na maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tukimgusia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi tuko kwenye mchakato, watu mbalimbali wanatia nia katika kugombea nafasi mbalimbali hususan ni uongozi kwa Tanzania, lakini pia kwa Tanzania bara na vile vile kwa Zanzibar. Zanzibar sasa hivi tunaona wale ambao walitia nia na wakachukua fomu za kugombea urais wameanza kuzirudisha. Lakini pia tunatadhamia pengine Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, baada ya kuchukua fomu na kutafuta wadhamini, sasa tunatazamia muda wowote na siku yoyote kuirudisha fomu hiyo akiwa ameshapata wadhamini. Sasa niko na Ombeni, tunataka tuchanganue mambo kadhaa hasa maendeleo ambayo yamepatikana ndani ya miaka 5, licha ya kwamba wapinzani wanaendelea kubeza maendeleo hayo, kukiwemo na ununuzi wa ndege imekuwa ikipigiwa vita sana, na hali hii inaonyesha kwamba serikali imewekeza kwenye vitu vikubwa, lakini wananchi wake maisha yamekuwa duni sana. Habari yako Ombeni?
Salama mtangazaji, habari za leo tena.
Za leo ni njema, lakini tunakutana mara kwa mara, tunajaribu kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kwa leo tujaribu kugusia kuhusiana na maendeleo ambayo yamepatikana ndani ya miaka 5. Tujaribu kuchanganua hapo, alafu baadaye tutakuja kuangalia kwamba kwa nini zinapigiwa kelele. Sasa moja kwa moja wewe ujaribu kutuambia kuhusiana na ni maendeleo gani ambayo wewe unahisi ninyi kama wana CCM mnaweza mkajivunia ambayo yamepatikana ndani ya miaka 5.
Maendeleo tunaweza kujivunia kwa kweli ni mengi, na wakati uliopita tuliongelea habari ya hotuba ya rais, ambapo katika mambo zaidi ya 120 aliyoyafanya, lakini aliongelea habari ya mambo 10. Lakini katika yale mambo 10 yalitosha kabisa kusisimua watu na kuona kwamba hapana, tulipata rais ambaye amefanya mambo makubwa. Na jambo hili si kwa Tanzania yetu peke yake, mpaka nchi zingine ambazo tayari zilikuwa zimeshapoteza imani na nchi yetu zimekuwa na imani kubwa sana na nchi yetu.
Unadhani ni kitu gani ambacho unaweza ukakitaja hapa na kikaonesha ni hali ya kujivunia hasa kwa taifa letu la Tanzania kwenye serikali ya awamu ya 5 ambayo iko madarakani hivi sasa, na mwezi Oktoba tunamaliza ngwe ya kwanza?
Rais Magufuli ni rais ambaye anafanya kazi zake kwa kuongozwa na Mungu. Katika mambo yote aliyoyafanya ni mambo yatakayoletea faida nchi yetu, faida kubwa sana, faida kubwa sana. Na mimi naona nilisemee hili ambalo wengi wanalibeza la ndege. Wengi wanabeza kwamba rais kanunua miji ndege wakati kaacha wananchi wake ni masikini. Mimi nafikiria hawa wanaosema, wanaombeza rais wana ufinyu wa fahamu, wanafahamu kwa mbali sana. Ndio maana wanabeza ununuzi wa ndege, kwa sababu nchi zote zilioendelea zina ndege. Sasa mimi labda niseme tu faida ya kuwa na ndege. Jambo la kwanza, nchi haiwezi kufanikiwa kama haijulikani. Ndege hizi zinatupatia faida namba moja ya kujulikana kwenye nchi zingine. Lakini pia ndege ni chombo cha biashara. Ndege ni chombo cha biashara. Tena sio biashara ndogo, biashara kubwa inayoleta faida mabilioni na matilioni. Kwa hiyo mtu anapobeza ndege ni kwa udogo wake wa ufahamu.
Hizi ndege Rais Magufuli hakununua ili Watanzania tupande kwenda Arusha na kwenda pengine. Amenunua ili zitusaidie kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo utakuta kama taifa letu lilikuwa linapata pato la trilioni moja pointi kadhaa kwa mwezi, kupitia ndege hilo pato litaongezeka. Lakini pia nikikaa hapa hapa kwenye ndege, alisema mpinzani mmoja wa kule Arusha akimlaumu rais kwamba fedha hizi alizonunua ndege kwa nini asingeongeza kilimo? Sisi tuna benki ya kilimo na benki ya kilimo ina fedha nyingi sana. Wakopaji tu wa kwenda kulima ndio bado hawajaamka. Lakini kwa habari ya jambo linalohusu kilimo bado rais amelitafutia solution. Jeshi limeanza kujielekeza kwenye kilimo. Kwa hiyo nataka kusema rais wetu mipango yake ni mipango mizuri. Lakini pia alikuja kusemea ndege Zitto Kabwe. Nikamshangaa sana Zitto kwamba kwa nini anaitwa mchumi. Kwa sababu Zitto anamlaumu rais kununua ndege kwa keshi. Anasema kwa nini hela hizi asingezitumia kwenye elimu alafu ndege akakopa. Huu nao ni ufinyu wa akili yake kutoangalia mbali. Utanikubalia mtangazaji na watazamaji kwamba fedha unayoweza kukopa ili ununue ndege, riba yake haiwezi kuwa na sawa na hela unayokopa kwenda kuongeza elimu. Riba ya kwenda kuongeza elimu ni ndogo sana. Sasa kwa nini rais wetu asitumie akili kuokoa fedha kununua ndege kwa keshi alafu elimu ndiyo aende kukopa? Kwa hiyo mimi naona hawa wanaombeza rais wao ndio wana ufinyu wa mawazo.
Lakini pia tunaweza tukajiuliza kwamba kuna ulazima gani wa kununua ndege zaidi ya 8 kwa wakati mmoja kwa mkupuo? Kwa nini tusianze na 2, baadaye tukaendelea na mambo mengine, tukaenda ya 3, tukaenda ya 4? Kwa nini? Kuna ulazima gani wa kufanya hivyo?
Kila kitu kina kanuni. Kila kitu kina kanuni. Nikupe mfano, mimi niliingia kwenye biashara ya usafirishaji wa abiria. Nilipoenda kuomba leseni ya kwenda Arusha, lakini nilipohitaji masharti ya hiyo leseni, nikaambiwa ni lazima uwe na magari 4 ndipo tunaweza kukupatia leseni. Kwa hiyo naona kwamba rais aliangalia mbali pia katika kununua ndege. Kwanza ukiangalia bado ndege tulizo nazo ni chache sana. Hizo ndege ambazo tukanunua bado ni chache. Ilitakiwa aanze na ndege nyingi zaidi. Kwa hiyo mimi bado namuunga mkono kununua ndege nyingi. Lakini pia kama una fedha za kununua ndege 20, kwa nini ununue moja alafu ndio uje mbili? Wanaonunua moja alafu baadaye waje mbili ni wale ambao hawana fedha. Sisi nchi yetu ni tajiri. Ni lazima tuonyeshe mataifa, ni lazima tuwaonyeshe wanaotengeneza ndege kwamba sisi tu wateja wazuri, tuna uwezo wa kununua ndege kwa wingi. Lakini pia unaponunua ndege mbili ama unaponunua ndege 10, bei unayopewa wewe unayonunua ndege 10 ni ndogo tofauti na anayenunua ndege mbili. Kwa hiyo bado hapo rais alitafuta kupata faida kwamba akinunua chache bei atakayopata ni tofauti na kununua nyingi. Kwamba akichukua ndege hizi kwa kukopa, gharama atakayochajiwa ni kubwa zaidi kuliko akinunua keshi. Kwa hiyo rais wetu alitumia akili ambayo leo Watanzania wote tunapaswa kumpongeza kwa akili hiyo aliyotumia ya kuokoa mahela mengi katika ununuzi wa ndege.
Kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na ujenzi wa flyover na baadhi ya madaraja makubwa. Kwa mujibu wa wapinzani hakuonekani kuwa na tija hasa kwenye ujenzi wa flyover, wakati wananchi wanalia mifukoni hakuna kitu. Hiki wewe unakizungumziaje? Je, ni kweli kwamba ujenzi wa flyover zinasababisha watu wanakuwa masikini?
Mtangazaji na watazamaji, mimi nataka niwaambie kwamba miaka hii 5 ya Rais John Pombe Magufuli imetusaidia kuona kwamba hatuna wapinzani wa kweli Tanzania, ila tuna watu wanaotaka madaraka. Kwamba hatuna Wasaidizi wa kulisaidia taifa letu kusonga mbele, bali tuna watu wa kuweka vikwazo taifa letu lisiende mbele. Mataifa yote yaliyoendelea yana barabara za kwenda juu. Lakini pia kazi ya rais ama kazi ya serikali sio kumletea mtu chakula mdomoni, ni kumtengenezea mtu vitu vya kumsaidia kutafuta chakula, ni kumtengenezea mtu vitu vya kumsaidia kupata maendeleo. Kwa hiyo haya mabarabara yaliyojengwa yataturahisishia sisi wafanyabiashara kufanya biashara zetu kwa haraka, kwa sababu kama nilikuwa naenda mahali kutumia masaa 10, sasa nitaenda kwa kutumia masaa 2. Huoni kwamba mzunguko niliokuwa napaswa kuufanya kwa siku mzunguko mmoja, sasa nitafanya mizunguko 5. Hii itaniletea faida. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania tusikubali kudanganywa na Watanzania. Rais mambo aliyoyafanya ni makubwa sana, tena ya kutusaidia tuwaze jambo moja tu la kutafuta fedha. Kwa sababu siku za nyuma mtu alikuwa anatafuta fedha lakini anaangalia nikiugua nitatibiwa wapi. Lakini leo awamu hii ya 5 imetengeneza vituo vya afya zaidi ya 400. Tulikuwa tunaangalia natafuta fedha lakini nitaendaje mahali pale hapafikiki kwa sababu miundombinu yake haiko sawa. Lakini leo awamu hii ya 5 imetutengenezea miundombinu ya kutupeleka kila mahali. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba wapinzani wanawapotosha watu. Watu wawapuuze sasa na wasikilize kile anachokisema rais wetu kwamba jamani, ni wakati wa kufanya kazi. Na hata Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Asiyefanya kazi na asile, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama hutafanya kazi hutapata chakula. Kwa hiyo mimi nawaalika Watanzania tusikilize kile ambacho rais wetu ametuelekeza kwamba twende tukafanye kazi. Tukifanya kazi Mungu atabariki kazi za mikono yetu. Sasa kama hatufanyi kazi, hata kama Mungu anataka kutubariki, ataibariki mikono ipi? Kwa kazi ipi? Twendeni tukafanye kazi, maana serikali ya awamu ya 5 imetutengenezea miundombinu ya kutufanya tufanye kazi zetu kwa urahisi.
Kuna malalamiko kadhaa hasa hasa kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi. Wapinzani wamekuwa wakilalamika kwa asilimia kubwa, wakidai kwamba tume huru imekuwa ikiwaangusha sana hasa kwenye ushindi. Na mwaka huu wamefikia hatua ya kusema kwamba ng'ombe atachinjwa kadri atakavyolala, hivyo hivyo atachinjwa. Ninyi kama wana CCM pia mmekuwa mkijinasibu kwa asilimia kubwa kuibuka na ushindi mkubwa hasa mwaka huu. Kauli ya wapinzani na kujinasibu kwenu, bado mna matumaini ya kuwa na ushindi mkubwa kiasi hicho mkiwa kama wana CCM?
Kwanza niseme mtangazaji, kitu wanachokisema kwamba tume huru, tume yetu ni huru. Tume yetu ni huru, lakini hawa wenzetu wa upinzani wao wamekuwa ni watu tu wa kukosoa kila kitu, kukosoa kila kitu. Sasa kwa mfano kwa habari ya uchaguzi, uchaguzi una taratibu zake. Wao shida yao walio nayo hawapendi kukubali pale wanapokosea. Sasa kama umewekewa utaratibu kwamba hapa unakwenda kwenye uchaguzi, pita njia ya kushoto, wewe unapita ya kulia. Kanuni iliyosema upite kushoto itakuwa inakuona hustahili. Kwa hiyo wao wanafanya makosa, makosa yanawahukumu, wanaanza kuangalia habari ya tume huru. Tume huru iko, tume yetu ni huru, tume yetu ni huru. Na nikuambie tu kwamba mtangazaji, wanatakiwa wajielewe. Wanatakiwa wajielewe kwa sababu kama CCM ndiyo iliyoshinda, CCM inakuwa na serikali inayoitwa ya chama cha nini? Cha Mapinduzi. Yenyewe ndiyo inayokwenda kuhusika kwa kila kitu. Sasa leo unapoikosoa serikali ya CCM kwamba ina tume ambayo si huru, lakini unashindwa kuangalia kwamba hiki chama ndicho kinachoiwezesha hiyo tume. Ama hii tume, mtangazaji, inalipwa mishahara na serikali ya Marekani? Ni serikali ya Tanzania, ambayo serikali hii ya Tanzania imepewa majukumu na wapinzani hao hao wakiwa bungeni.
Kwamba sasa hapa bajeti hii tunaipitisha kwa ajili ya tume, hapa bajeti hii tunaipitisha kwa ajili ya jambo fulani. Wanafanya hayo kana kwamba wanauchukua mzigo kuitwisha serikali. Sasa serikali imefanya majukumu yake vizuri sana, hasa kwa kipindi hiki cha miaka 5. Nilikuwa nategemea kuona wapinzani wao kuwa namba moja kumuunga Rais Magufuli mkono. Nilikuwa nategemea niwaone wapinzani wao kuwa namba moja kuiunga serikali ya awamu ya 5 mkono. Hii kuja sasa kuiona tena kwamba haifai, inatuonyesha Watanzania wenye uelewa tuone kabisa kwamba wapinzani hawafai. Kwa hiyo wanajikataa wenyewe. Kama wapinzani watashindwa kusema ukweli kwamba Rais Magufuli amefanya mambo makubwa, mabarabara ya juu yatasema. Kama wapinzani watashindwa kusema ukweli kwa habari ya vituo vya afya vingi Rais Magufuli alivyovifanya, vituo vya afya vitasema. Wapinzani kama watashindwa kusema ukweli kwa habari ya mandege ambayo Rais Magufuli ameyanunua, mandege ambayo hayakununuliwa kwenye awamu zingine. Hata nawashangaa kwamba kwa nini wanashindwa kuelewa kwamba awamu zilizopita ndege hazikununuliwa, pesa zake ziko wapi? Hili lilikuwa napaswa wamuunge mkono sana Rais Magufuli. Kwa hiyo wasiposema kwa habari ya hayo mandege ambayo yalishindikana kununuliwa miaka mingine iliyopita, mandege yale yatasema. Lakini pia kama hawataweza kusema kwa habari ya reli zinazojengwa, reli zitasema. Kama wapinzani watashindwa kusema kwa habari ya wanafunzi kusoma bure, wanafunzi wanaosema bure watasema. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba kila kitu ambacho Rais Magufuli alichokifanya kitasema, na atasaidika tu mpinzani ambaye atayasema. Maana kidogo tutamuona kwamba yuko kwa ajili ya Watanzania, lakini ambaye hatasema tutamuona ni mpinga maendeleo ya nchi yetu.
Lakini kumekuwa na kauli za kusema kwamba baadhi ya mambo ambayo rais anayasema zilikuwa ni hoja za wapinzani, ikiwemo wanafunzi kusoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita, kwamba ilikuwa ni kauli ya wapinzani. Hii unaizungumziaje wewe ukiwa kama kada wa CCM?
Kauli hii haijalishi kwamba ilikuwa ni ya wapinzani ama ilikuwa si ya wapinzani. Mimi ninachotaka tukiangalie kwamba hiki kilikuwa ni hitaji la Watanzania, na wote wapinzani na wasiokuwa wapinzani, hitaji letu ilikuwa ni kumpata rais ambaye atayafanyia haki haya, na tumempata John Pombe Magufuli. Sasa ilikuwa ni wapinzani waseme kwamba wewe rais ni wewe tuliokuwa tunakuhitaji, kwa sababu tulihitaji kwa miaka mingi wa Tanzania wasome bure, maana tuna mali za kutusomesha bure. Nimeshangaa sana, badala ya kumuunga mkono rais, wao wanasema hizo zilikuwa ni hoja zetu. Sasa kama ni hoja zenu zimefanyiwa kazi, ni wakati wenu kumuunga mkono rais. Kwa hiyo kama hawamuungi mkono rais katika hilo la kusomesha wanafunzi bure, hilo litasema na hilo litachangia chama chetu cha Mapinduzi kupita kwa kishindo ambacho si cha kawaida.
Kuna usemi ambao sasa hivi umekuwa ukisemwa mara kwa mara kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi lakini hapatakuwa na waangalizi wa kimataifa, kukiwa na sababu kadhaa wa kadha ikiwemo janga la corona na vitu vingine. Sasa unadhani kwamba kutakuwa na uchaguzi ulio huru na haki pasipokuwa na uangalizi wa kimataifa? Na kama ndio, tunahisi kwa nini nyuma tuwe na uchaguzi wa kimataifa na kusionekane kama kuna haki, alafu wakitoka hawa kutakuwa na haki? Lakini kama ni hapana, hapata kuwa na uchaguzi huru, kwa nini tusifanye kila njia ya kuhakikisha waangalizi wa kimataifa wanakuwepo?
Mtangazaji na watazamaji, naomba hili tulielewe kwa upana. Umesema wakati wa nyuma uangalizi wa mataifa ulikuwepo, lakini pia haki haikuonekana. Kweli nchi yetu ilikuwa imepoteza mwelekeo, wote tumashahidi. Nchi yetu ilikuwa imepoteza mwelekeo.
Na ni kwa sababu kila aliyekuja kuongoza hakuwa amemtanguliza Mungu mbele. Lakini wote tunaona wakati huu ni tofauti na nyakati zote zilizopita. Tumempata rais anayemtanguliza Mungu mbele. Na rais huyu kumtanguliza kwake Mungu mbele kumefanya afanye mambo makubwa ambayo hakuna rais aliyewahi kuyafanya duniani. Sisemi Tanzania, duniani hakuna rais ambaye ameweza kufanya mambo aliyoyafanya Rais John Pombe Magufuli kwa miaka 5 duniani, hakuna. Lakini pia juzi juzi nilipoongea nilimfananisha John Pombe Magufuli na Yesu na nikamsema kwamba ni jemadari. Si jemadari kama Naamani wala si jemadari kama mkuu wetu wa jeshi, lakini kasema ni jemadari kama Yesu. Kwa nini nimesema ni jemadari kama Yesu? Sikupenda kumfananisha na rais yoyote duniani, kwa sababu mambo yeye aliyoyafanya Rais John Pombe Magufuli hakuna rais aliyefanya duniani, lakini alifanya Yesu. Kwa mfano, Yesu alifanya nini wakati wanafunzi walipopatwa na zoruba wakiwa chomboni kwenye bahari? Upepo ule aliyoukemea na bahari ikatulia ni Yesu. Na utanihakikishia na kunikubalia kwamba hata katika dunia yetu hii zimetokea zoruba mbalimbali, ikiwa pamoja na ugonjwa wa corona ni zoruba. Mataifa makubwa yametetemeka, mataifa makubwa yamelia, na hata sasa yanalia. Lakini zoruba hili lilipoingia katika nchi yetu ya Tanzania, Rais John Pombe Magufuli alilikemea na zoruba hilo likakimbia. Sasa hii ndiyo moja iliyonifanya mimi nimfananishe Rais John Pombe Magufuli na Yesu. Kwa vile rais wetu huyu ni mpenda haki, mimi naamini kwamba uchaguzi wetu utafanyika kwa haki. Lakini wapinzani wakubali kwamba Rais John Pombe Magufuli atashinda kwa kishindo kikubwa sana, kwa sababu wao sasa wanakwenda kupiga kampeni ya mdomo. Lakini Rais John Pombe Magufuli anakwenda kuwaonyesha watu vitu alivyovifanya. Ni tofauti, ni tofauti. Na nataka niwaambie kwa habari ya John Pombe Magufuli, leo ikitangazwa duniani kwamba tunamtaka rais wa kugombea duniani, Rais John Pombe Magufuli akigombea atashinda kwa kishindo kikubwa sana, kwa sababu namba moja, yeye ni rais anayetawala kwa haki. Nataka nielezee habari ya haki, kwamba kwa nini nasema yeye anatawala kwa haki. Ni mmoja tu aliyekuja duniani kama mfalume akatawala kwa haki, na huyu si mwingine ni Yesu Mnazareti. Yesu alikuja kama mfalume, lakini hakuishi duniani kama mfalume. Aliishi duniani kama mwanadamu wa kawaida, akawahudumia watu mpaka wale wa chini sana akawahudumia. Lakini mara kadhaa akawa akisema kwamba wewe uliye kiongozi mkuu ni lazima uwe mdogo katika kuwahudumia wengine. Aliye mkuu na awe mdogo akiwahudumia wengine. Na hili hatujaona kwa rais yoyote duniani, tumeliona kwa John Pombe Magufuli. Amefanya majukumu ambayo yamegusa mioyo ya Watanzania. Ameshuka mpaka huko chini huko, akamhudumia mtu aliyekuwa anapaswa kuhudumiwa na balozi, akamhudumia mtu aliyekuwa amepaswa kuhudumiwa. Niliposema balozi nilikuwa namaanisha mjumbe wa nyumba kumi. Akamhudumia mtu aliyepaswa kuhudumiwa na mkuu kiongozi wa kata. Akamhudumia mtu aliyekuwa amepaswa kuhudumiwa na kiongozi wa jimbo. Akamhudumia mtu aliyekuwa amepaswa kuhudumiwa na wilaya na mkoa. Yeye akashuka kutoka huko juu akamhudumia. Na hii ndiyo kazi ambayo Mungu mwenye sisi wote anayetaka tuifanye. Kuna huyu mtu anaitwa Zitto Kabwe, mara kadhaa pia alimdhihaki rais wetu Magufuli kwamba anafanya kazi ambazo hata watu wengine hawazifanyi. Analalamika Kwamba mafaili yamejaa kwenye kitanda chake.
Kumekuwepo na Bernard Membe ambaye bila shaka unamfahamu na amewahi kuwa kada wa juu kabisa wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia amekuwa ni mfanyakazi wa serikali kwa muda mrefu. Ikatokea yaliyotokea, najua tunajua, kamati kuu ikapendekeza kuvuliwa wanachama, lakini juzi tumeona amejitokeza pia kutia nia kwamba, na amedai kwamba kama Chama cha Mapinduzi kitamsafisha kwamba hakuwa na makosa yoyote, na amesema yeye kutia nia kugombea nafasi ya urais sio dhambi. Je, kwa mtazamo wako wewe, anastahili kufanya hivyo?
Mimi niseme kwamba Membe hastahili. Hastahili kwa sababu tayari tunayo John Pombe Magufuli, mtu ambaye tayari ametufanyia mambo makubwa sana. Lakini mtangazaji na watazamaji wote watanikubalia kwamba Mr. Membe amewahi kuwa waziri, lakini katika waziri wake hatukuona mabadiliko aliyoyafanya. Ni tofauti na John Pombe Magufuli, mabadiliko yake yalikuwa yanaonekana hata katika waziri. Kila wizara aliyopelekwa alionekana kufaa. Kila wizara aliyopelekwa alionekana kufaa. Lakini Membe hakuna wizara aliyowekwa akafanya maajabu. Hakuna. Ukimwangalia mtumishi wa Mungu Kabudi amefanya mambo ambayo kwa kweli yanaonekana kwamba anamsaidia rais. Hakuna jambo lolote Membe alilolifanya lilionekana kwamba amemsaidia rais. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba Membe hawezi kutufaa na asijisumbue, ataaibika. Kwa sababu kama yeye yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi lakini chama kimemuona hafai, basi Watanzania tujue kwamba ni mmoja wa mafisadi, na ndio maana kaonekana hafai. Lakini pia utanikubalia, wakati alipokuwa anagombea alisifika kutoa rushwa. Alisifika kwa kutoa rushwa. Sasa sisi hatutaki kuendelea kumpata mtu anayetoa rushwa. Tukupe rushwa ili ukatutumikie, haiingii. Utupe rushwa ili ukatutumikie, haiingii. Mimi nafikiria kumpa Membe kura ni kuchagua kurudi Misri, kurudi utumwani mahali tulipokuwa. Ninaposema turudi utumwani mahali nilipokuwa, wengine wanaweza wasielewe. Mimi nataka niseme hili kwa sababu naujua ubaya wa rushwa. Rushwa adui wa haki, rais wetu wa awamu ya kwanza alisema. Na mimi siitaki rushwa, kuipokea wala kuitoa. Na kwa kutotaka kwangu kutoa rushwa wala kupokea, nimepata madhara makubwa sana, mtangazaji. Mimi nataka nikuambie leo nilipaswa kuwa bilionea na ni bilionea, lakini mabilioni yangu yameshikiliwa na mabeberu waliojiweka kwenye mabenki, ambao wana makampuni yao, na wote hawa bado wamejificha, lakini kinachosababisha wasionekane ni rushwa. Kwa hiyo rushwa ni kitu kibaya sana, na hatuna mwingine anayeweza kuikomesha rushwa zaidi ya John Pombe Magufuli. Rais John Pombe Magufuli amesema kwamba anataka afanye kazi, akiondoka kwenye majukumu haya aache Watanzania mabilionea. Na mimi ni imani yangu kwamba kupitia rais wetu huyu, mabilioni yangu yaliyoshikiliwa na watu, ambapo jukumu hili nimeliweka tayari kwa TAKUKURU wanalishughulikia, ninaamini na mimi nitakuwa mmoja wao wa hao mabilionea.
Naam, na najua tumezungumza mengi sana na imani tutapata muda mwingine wa kuweza kuliweka sawa hili. Nini kwa dakika chache sana, nini maoni yako kwa Rais John Pombe Magufuli?
Maoni yangu kwa rais wetu John Pombe Magufuli, aelewe kwamba kazi anayoifanya Watanzania tumeiona na tunamtia moyo na kumpa moyo kwamba asonge mbele. Ni kweli sisi Watanzania hatuna cha kumlipa, lakini Mungu aliyeruhusu Musa akatembea akasafiri jangwani miaka 40 akiwahangaikia watu, akiwahudumia watu, alimpatia Musa kuishi mbinguni.
Tena kuishi kwake mbinguni, Musa haishi mbinguni kijijini, anaishi mbinguni mjini, karibu na ikulu. Huyu Mungu huyu ndiye atakayemlipa John Pombe Magufuli. Namuomba rais wetu avumilie, naomba aendelee kutumika. Mungu hatamwacha. Kwa nini nasema avumilie? Kulala macho sio kitu cha mchezo. Juzi juzi hapa nikakutana na mtu mmoja akaniambia, bwana wewe unataka rais atawale miaka 40, humhurumii? Mimi nasema kwamba Rais Magufuli miaka 40 anayokwenda kututumikia, kwanza umri mwingi anaongezwa na Mungu, lakini pia nguvu ya kututumikia atapewa na Mungu, kama ambavyo hata sasa Mungu anamjulisha rais wetu mambo yanayokuja kabla hayajaja. Na nitake kuwaambia watazamaji na mtangazaji, tunaishi nyakati za hatari, nyakati ambazo Biblia ilitabiri kwamba nyakati za hatari, wakati wa siku hizi za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, kwa sababu watu watapenda fedha kuliko kuwapenda wakwao.
Mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana. Na vitu vingi sana vya kuweza kuzungumza, na imani tutatafuta siku nyingine tena tutaendelea kuzungumza ili kuweza kuzipata. Nimeshika moja tu. Mtazamaji wa Global TV, nimekamata moja kwamba kumbe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli hulala na mafaili kitandani. Hulala na mafaili kitandani, hasa akiweka taratibu nzuri za kuweza kuwatumikia watu. Mimi ni Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni Ulwe Ulwe.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.